Gangana Infoz Channel. Subscribe now.
Awe nanyi. Ndugu zangu wanafamilia, kwa hiyo hii nafasi ambayo leo tunamuaga, tumshukuru Mwenyezi Mungu apumzike. Alikokuwa anayapata hapa duniani, ninaamini kwamba Mwenyezi Mungu amemtakasa na kumfikisha mbinguni. Sawa, vijana waweze kupokea kwa imani na Mwenyezi Mungu aweze kuwafuta majonzi yao. Tukitambua tuko wakosefu mbele ya Mungu, tuanze kwa kukiri udhaifu wetu. Ninamuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Wewe utayari daima kuonelea huruma na kusamehe. Tunamwombea sana mtumishi wako Atazani Kauzeni uliyemwita kwako, na kwa kuwa alikutumaini na kukuamini, umfikishe katika njia yake ya kweli na kufurahi milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Hukumu mataifa na kuwatawala kabila za watu, naye Bwana atawamiliki milele na milele. Wenye kumtumaini watafahamu yaliyo kweli, na waaminifu watakaa naye katika upendo, mradi neema na rehema zina wateule wake.
Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu. Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. E Bwana. E Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote, kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumaini daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Bwana, tunakutolea kwa ibada dhabihu hizi kwa ajili ya huyu mtumishi wako Athanas Kauzeni apate kuokoka. Na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunaomba amfikie na kumwona yeye hakimu wake mwenye huruma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe na
Na niliambiwa kwamba kitu kinachoniuzi kwenye Biblia ni mambo mawili. Kwanza ni kusema miaka ya kuishi binadamu ni 70.
Yaani na nyongo ilinipanda siku. Na kipindi hicho babu, nakumbuka nilikuwa miaka 76. Sasa nikasema hii ndio sema nimeshakopa. Sijui kama nitafika huko. Lakini la pili, wanaposema watu wazuri hawaishi, nikasema sisi tunaoishi miaka yote sio wazuri. Kwa kweli nilisononeka na nikaisema huwa sifichi nikiwa na kitu hapo. Lakini baba, nataka nikushukuru tu niseme mawili matatu. Ya kwanza, mimi nimekuja kwa sababu kubwa mbili. Profesa licha kuwa ni ndugu yangu, lakini tumeanza kazi pamoja miaka ya 60. Amemuoa mke wake na mimi nikiwa shahidi. Tumesoma wote kilimo Tengeru, akaenda Marekani, mimi nikaenda Holland. Tukarudi, akaanza kufundisha, mimi nikaanza siasa. Ndio maana nilipanda haraka kuliko yeye. Manake akapata ukamishina. Profesa Maskarina mkumbuka, alipata ukamishina wa vyama vyote vya ushirika na vijiji vyote vya ujamaa. Na mimi bahati nzuri nikawa waziri wake ofisi ya waziri mkuu. Hivyo kila wakati nilikuwa namshinda tu kila wakati. Lakini yote yamepita. Ninachoombeni jamani, baba umesema.
Ila sasa hivi yeye amekushinda.
Unaona bomu jingine linakuja. Lakini la mwisho nilikuwa nasema hakuna kitu kinachonipa faraja ninaposali na kuimba wimbo ule unaitwa Bwana ni nuru yangu na Mwokozi wangu, siogopi kitu. Waimbaji mnafahamu eh? Bwana ni nuru yangu na Mwokozi wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Sina cha kuhofu baba, asante sana.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Naomba mnani familia mchukue utaratibu.
Mwezi Machi mwaka 1939 na kifo kilikuwa tarehe 30 mwezi wa Novemba mwaka 2019. Sala binafsi aliyoipenda marehemu wakati wa kuugua kwake ilikuwa Salamu Maria. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Barua ya familia ya kumbukumbu ya imani na upendo. Imani, upendo na amani yako inatawala moyo wako, ukilala na ukiwa mwenye furaha ya kutunukiwa utajiri wa Mungu uliovuna katika maisha yako. Imani yako imekuwa nguzo ya kuigwa iliyo dhahiri katika safari yako ya mwisho. Umeondoka kimwili ukimtegemea Mungu na kumwita hata pale ulipokuwa katika maumivu ya safari yako ya mwisho. Maisha yako yaliyojaa ukarimu, unyenyekevu na upole wako umekuwa nguzo yako katika maisha yako. Leo umelala bila ya maumivu ya dunia, bali unashereheka na Mungu wetu ukiwa mmoja kati ya jeshi la malaika mbinguni. Umeondoka kimwili, bali kiroho unatufariji, tukijua kuwa unatuombea nduguzo. Tumepokea kifo chako Profesa Athanas Steven Kauzeni tukitafakari Zaburi ya 116 mstari wa 12. Tumrudishie nini Bwana Mungu wetu kwa ukarimu wote aliyotutendea? Mungu ametubariki kutupa wewe kama nira na kutubariki na maisha yako yenye mafunzo makuu ya unyenyekevu, upendo, imani, uvumilivu. Tumrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote Aliyotutendea? Zaburi ya 116 mstari wa 12. Tunamrudishia Mungu sifa na shukrani kwa kubariki na kifo chema chenye neema tele. Atanas Stephen Kauzeni, pumzika kwa neema ya Mungu Baba mpaka pale tutakapokutana tena. Mungu ni mwamba wa moyo wangu na sehemu ya milele. Zaburi ya 73 mstari wa 26. Pumzika Baba, furahia harufu nzuri ya matendo yako. Familia yako, tarehe 4 Desemba 2019. Wasifu wa marehemu. Maisha ya marehemu. Marehemu Atanas Stephen Kauzeni alizaliwa tarehe 17 mwezi Machi mwaka 1936 katika kijiji cha Kakozi, wilaya ya Sumbawanga, ambayo kwa sasa inaitwa wilaya ya Nkasi. Profesa Atanas Stephen Kauzeni alikuwa ni kitinda mimba kati ya watoto sita wa Bwana Stefano wa Chose Kauzeni na Bi Justina wa Lunenje Kaliambika. Marehemu alibatizwa tarehe 1 Aprili 1939 na alipata sakramenti ya Ekaristi tarehe 27 Septemba 1947 na kupata sakramenti ya kipaimara tarehe 2 Oktoba 1948. Alibarikiwa kufunga ndoa takatifu na marehemu Edmunda Kanuti tarehe 16 Oktoba 1960 na alibarikiwa kupata watoto wanne: Patrick, Flora, Steven na Placid. Pia marehemu alibarikiwa kupata wajukuu 8 na vitukuu 6. Profesa Atanas Stephen Kauzeni alifariki tarehe 30 Novemba 2019. Mpaka mauti unamfika, marehemu Profesa Atanas Stephen Kauzeni alikuwa ni mstaafu aliyeendelea kujitolea utaalamu wake katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kitengo cha IRA, Institute of Resource Assessment. Elimu. Marehemu Profesa Atanas Stephen Kauzeni alipata stashahada ya kilimo mwaka 1964 katika Chuo Kikuu cha West Virginia, Marekani. Alibahatika kuendelea na stashahada ya Postgraduate Diploma katika ugani wa kilimo Extension Services mwaka 1966 katika Chuo Kikuu cha Reading University, Uingereza. Profesa Atanas aliendelea na kiu ya kuitafuta elimu kwa kujiunga na Chuo Kikuu cha West Virginia huko Marekani mwaka 1968 na kupata shahada ya kwanza ya kilimo. Profesa hakuishia hapo, bali aliendelea kutafuta elimu zaidi kwa kuendelea na shahada ya uzamili Masters Degree katika kilimo mwaka 1970 katika Chuo Kikuu cha West Virginia, Marekani. Profesa Atanas aliendelea na masomo yake katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1997 na kupata PhD katika kilimo. Akiwa kazini, Profesa Atanas hakutosheka na elimu hiyo, kwani aliendelea kujiendeleza kwa kusoma masomo mafupi na kupata stashahada certificate katika utawala na usimamizi wa ofisi, Office Management Administration mwaka 1964. Mafunzo ya utumishi wa umma Civil Service Training katika chuo cha Magogoni, Dar es Salaam na stashahada ya certificate ya mawasiliano mwaka 1970 katika chuo cha Michigan University huko Marekani. Historia ya ajira. Profesa Atanas Stephen Kauzeni ameshika nyadhifa tofauti katika taasisi mbalimbali kati ya mwaka 1960 mpaka mwaka 1998 alipostaafu. Kwa miaka yote hiyo alishika wadhifa zifuatazo: afisa kilimo katika Wizara ya Kilimo, senior tutor katika chuo cha Party Ideology College, kamishna wa ujamaa na ushirika na msajili wa vijiji na ushirika chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, assistant lecturer na lecturer katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya BRALAP, lecturer and senior research fellow associate research professor na director wa Institute of Resource Assessment Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na baadaye kuwa profesa kamili mwaka 1986. Profesa alistaafu mwaka 1998, lakini aliendelea kutoa huduma kwa mkataba maalum katika kitengo hicho cha IRA mpaka umauti ulivyomkuta. Nishani. Profesa Atanas Kauzeni alipata nishani ya Certificate of Membership in Recognition of High Scholarship Outstanding Achievement or Service to Agriculture Science given by Hana Society of Agriculture Gamma Sigma Delta iliyotolewa na Chuo Kikuu cha West Virginia mwaka 1970 huko Marekani. Pia alipata Award of Most Productive Scholar of the Millennium 1999 akiwa Institute of Resource Assessment, University of Dar es Salaam. Pia alipata nishani ya Jamhuri ya tarehe 9 Disemba mwaka 1962 Tanganyika, ambayo hutunukiwa wanajeshi wa majeshi ya ulinzi na usalama wa Jamhuri ya Muungano ambao walikuwemo kazini tarehe 9 Disemba 1962 na bado wamo jeshini, na wengineo waliotumikia Jamhuri kabla ya tarehe 9 Disemba 1961 katika huduma iliyoleta mafanikio makubwa bado wapo kazini mpaka Machi 1988. Experience. Profesa Atanas Stephen Kauzeni amekuwa mwanachama au mwenyekiti katika bodi za taasisi 27 kwa nyakati tofauti kati ya mwaka 1972 mpaka 2019. Taasisi hizo ni pamoja na SIDO, IRA, Kivukoni College, Institute of Adult Education, National Steering Committee, National Science and Technology Commission, Ngorongoro Conservation Area Authorities, Institute of Rural Development Planning, THB, Uyole Agriculture Center, IRDP Dodoma. Mpaka umauti wake ulipomkuta, Profesa Atanas Stephen Kauzeni alikuwa ni board member wa kampuni binafsi ya AKM Glitters Company Limited. Machapisho, publication, shauri consultants na workshops. Profesa Atanas Stephen Kauzeni aliandika zaidi ya machapisho 105 na shauri 105 na washa alizohudhuria ni 28 katika nyakati tofauti katika maeneo ya kilimo, ujamaa na kujitegemea vijijini, sheria ya ardhi, mazingira. Machapisho hayo yote yanaweza kupatikana katika mtandao. Ugonjwa. Marehemu Profesa Atanas Stephen Kauzeni alikuwa akisumbuliwa na shinikizo la damu kwa muda mrefu kutokea mwaka 1978. Mwaka 2016 aligundulika kuwa na ugonjwa wa saratani ya utumbo mkubwa ambao baadaye ulisambaa katika ini na mapafu. Mwaka 2019 mwezi wa 8, Profesa Atanas Stephen Kauzeni alipata kiharusi kilichosababisha kupooza mguu na mkono wa kushoto. Marehemu Profesa Atanas Stephen Kauzeni ametibiwa katika hospitali tofauti kwa nyakati tofauti zikiwemo Muhimbili Medical Center, Lancet Laboratories, Fortis Hospital Limited Mumbai, Regents Hospital na Aga Khan Hospital ambapo alilazwa mpaka mauti ilipomfika. Ukristo wake. Marehemu Profesa Atanas Stephen Kauzeni aliwahi kuwa mwenyekiti wa parokia ya Baraza la Walei, parokia Maria Mtakatifu Makongo Juu. Alikuwa mshiriki mzuri sana wa masuala ya kanisa katika jumuiya ya Mtakatifu Monica na aliishi kwa kufuata amri za Mungu na za kanisa. Marehemu aliamini katika upendo, amani na sala yake kuu ilikuwa rozari. Kama ilivyoandikwa kwenye Yakobo 4 mstari wa 10, nyenyekeeni mbele ya Bwana naye atawainueni. Shukrani. Shukrani za dhati ziwaendee madaktari na wahudumu wa hospitali za Muhimbili Medical Center, Lancet Laboratory, Fortis Hospital Limited Mumbai, Regents Hospital na Aga Khan Hospital. Shukrani za pekee ziwaendee madaktari waliotoa huduma tofauti kwa miaka yote ya kuugua kwake. Hawa ni pamoja na Dr. Saleh, Dr. Adam na Dr. Rugasha wa Muhimbili na Lancet Laboratories, Dr. Himid wa Regents Hospital aliyekuwa akitoa huduma ya kumwekea dawa ya saratani, Dr. Amin Bahla na coordinator Mr. Barat wa Fortis Hospital Mumbai, India. Shukrani za pekee ziwaendee mjukuu wake Francis Stephen Kauzeni aliyejitolea kumsindikiza marehemu Profesa Atanas Kauzeni kila alipohitajika kusafiri kwenda Fortis India kwa matibabu. Pia tunatoa shukrani za dhati kwa Dr. Muya, Aliyesaidia katika kutupatia wahudumu wawili, Fatuma Mzenga na Monica Raphael, waliosaidia katika kumhudumia marehemu usiku na mchana bila kuchoka. Hii ni pamoja na wasaidizi wote wa nyumbani, Jackie, Julius, Justice na Salum. Kwa njia ya pekee tunatoa shukrani kwa Dr. Elisha aliyekubali kumpokea mgonjwa katika hospitali ya Umahuti, pia kwa timu yake ya huduma ya maalum ya Palliative Care Team ya Aga Khan Hospital waliotoa huduma kwa upendo mkuu mpaka mauti yalipomfika. Shukrani za upendo zimwendee mkurugenzi wa kampuni ya AKM Glitters, Dada Elizabeth Swai Redempta kadri alivyoitwa na marehemu, kwa kujitoa kwa hali na mali kwa muda wote wa kuugua marehemu mpaka mauti yalipokuta. Na pia Dr. Rose Sichula Kauzeni wa hospitali ya Muhimbili kwa msaada wake wa kitibabu katika kipindi cha kuuguza. Tunawashukuru wanajumuiya ya Mtakatifu Monica kanda ya Maria Rosa, parokia Maria wa Rosari Takatifu Makongo Juu. Shukrani za kiroho zimwendee Paroko Masenge, mapadri, masista na wa parokia Maria wa Rosari Takatifu waliokuwa wakitoa huduma bila kuchoka za kiroho kwa wakati wote wa kuugua kwake. Shukrani za pekee ziwaendee uongozi na wafanyakazi wa taasisi ya Institute of Health Assessment, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mashirika ya COASCO, Benki Kuu ya Tanzania, Tanzania Revenue Authority na Tanzania Civil Aviation Authority ambako ndiko wanafanya kazi watoto wa marehemu. Shukrani za pekee ziwaendee ndugu wakwe, wapwa na wajukuu wake na majirani wote waliojitoa kwa hali na mali wakati wa kumuuguza. Kwa upendo mkuu, familia inawashukuru majirani na watu wote waliotoa muda wao kumtembelea marehemu Profesa Athanas Stephen Kauzeni wakati wa kuugua kwake. Hatuwezi kuwataja watu wote, bali tunatoa shukrani za dhati kwa kila aliyeshiriki katika safari hii ya baba yetu mpenzi. Upendo wenu utaishi nasi milele. Ee Mungu ambaye katika wema wako wa daima umependa kusikiliza maombezi ya mtumishi wako baba yetu Profesa Athanas Stephen Kauzeni, utujalie kupitia maombezi yake, yatujalie sisi kumweka baba yetu katika sala. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Rest in peace, Athanas Stephen Kauzeni, the legend and the father of many. We love you, miss you, and pray for you. Thank you.
Kwa hiyo tutaomba kwa haraka haraka, tutawaruhusu baada ya sala hii ya buriani waweze kuaga. Kama umeshaaga huna sababu ya kuja kuaga tena.
Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha.
Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini. Twatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Wale ambao hawakupata nafasi ya kuaga, tupite upande huu, tupite upande huu, tuzunguke, tutokee pale, tupite huko huko.
Na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao. Twakuomba utusikie, uzipokee kazi zao njema. Tuwaombe wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu mzee Atanas Kauzeni. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake Atanas Kauzeni, ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni, urudi ulikotoka. Kristo amefufuka, wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Wewe ni uvumbi, utarudi kwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Okay, tunaendelea kuweka udongo tukiongozwa na watoto wa marehemu pamoja na wake zao. Pia tutafuatana ndugu wengine, ndugu wote wa karibu. Sio rahisi kuwataja majina sasa, lakini tafadhali naomba tuje kwa pamoja tuweke udongo.
Wajukuu wote ningependa kupita kwa wawakilishi mbalimbali ambao mko hapa. Ni ngumu kuwataja majina, lakini tafadhali nanyi mpite. Wako watu wa GOT, COASCO, IRA, mwakilishi mmoja kutoka kwa maprofesa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Basi sasa tuendelee kuweka mashada. Basi tunaanza na Baba Paroko akiwaongoza mapadri wengine wote waliotumbuiza ibada ya mazishi. Okay. Watoto wa marehemu, watoto wa marehemu kwa pamoja ambao Patrick, Steven na Placidi.
Watoto wanaweka taji kabisa, wanamsindikiza baba yao. Asante. Basi tufuate sasa familia ya Patrick, familia ya Patrick Kauzeni, kwa pamoja twende tuweke taji sasa. Familia ya Flora ifate familia ya Steve, familia ya Placid, tafata mwenyekiti wa baraza la wale parokia, naomba shada la parokia. Tafuata mzee Jacob Kauzeni, familia ya Jacob Kauzeni. Tafuta familia ya mzee Daniel Kauzeni. Asante mzee, weka hapo. Mzee Francis, familia ya dada wa marehemu Juliana. Asante. Familia ya dada wa marehemu Sofia. Basi watafuata familia ya dada wa marehemu Teresia. Watafuata kaka wote na madada wote wa marehemu Edmunda Kauzeni, yani mashemeji wa marehemu, wajukuu wa marehemu. Wajukuu mnajua mko wengi, sasa mwakilishi wenu anaweza tukiwapa nafasi mnaweza mkamaliza mataji yote. Asante. Hawa ni majukuu manguli wanawakilisha wenzao. Vitukuu wa marehemu, vitukuu, mwakilishi wanawakilishwa na Angel. Okay. Mwakilishi kutoka Ira, Kitukuu, mwakilishi wa Kitukuu. Haya, weka mama. Mwakilishi kutoka Ira, mkurugenzi mtendaji wa AKM Cutters, AKM, mwakilishi tafadhali, chapchap. Familia ya Kisanko, inafuata familia ya Profesa Fimbo. Nilimwona profesa hapa. Karibu profesa. Naomba mwakilishi kutoka Jumuiya ya Mtakatifu Monica, makamu mwenyekiti nimekuona tafadhali, au mzee Mapala wakilisha. Aha, asante, tunawakilishi wa Mtakatifu Monica, shakuja. Mwakilishi kutoka Ruvu JKT program ya chama, ambapo mtoto mmoja wa marehemu nafikiri alipita huko. Mwakilishi nafikiri yupo, nilimuona. Familia ya Samboke Muya Mauya, familia Profesa Sambeke Maria, tafadhali samahani. Familia ya Sambeke Maria yupo au mwakilishi? Mwakilishi kutoka Coasco kama yupo, mwakilishi kutoka Coasco. Mwakilishi kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Mwakilishi kutoka TRA, Tanzania Revenue Authority, mwakilishi TRA. Mwakilishi kutoka TCAA, TCAA mwakilishi. Familia ya Mr. Kanasha.
Asante. Familia ya Balozi Kuanga. Asante. Mwakilishi wa maprofesa waliofanya kazi na marehemu. Mwakilishi wa majirani. Mwakilishi wa majirani wa mzee marehemu mzee Kauzeni. Jirani. Basi kama mjaja naenda kuweka mwenyewe. Yupo? Basi tuweke mawili. Naomba moja apewe ndugu yangu mzee Mambo Sasa aweke na hitaji. Asante. Naomba moja kwa ajili ya wazee wa Makongo, mzee Mapala uje uweke moja hapa, alafu mengine wamalizie mzee wangu mzee Kimiti, mzee Maembe tafadhali, Profesa Mascarenhas tafadhali.
Nalisema hilo kabisa kwa moyo, si utani, kwa sababu uzoefu wangu na umri wangu, sipendi kudanganya watu. Siwafikishi popote, nitakuwa siwasaidii kama siwaambieni ukweli. Wanaume tujali sana kina mama, ndio wanatufikisha hapa tulipo, lakini naendelea kumwombea kwa sababu amekufa kifo chema. Na nilipoambieni ya kwamba Bwana ni nuru yangu, huyu alikuwa anaishika huyu mpaka siku ya mwisho. Baba Paroko amesema hakuogopa kifo. Pamoja alikwenda kila wakati na mpaka yale mafuta yanaitwa mafuta matakatifu, tena ya upako, ukipakwa unajua ndio nakwenda. Lakini akasema alikuwa haogopi. Ndio sema tuna mtu ambaye kwa kweli amtegemea Mungu, na Profesa Kauzeni mimi nafahamu ni mtu wa dini, si wadanganya, amekuwa ni mfano mzuri, na tunamwombea huko aliko aendelee kutuombea sisi, na hasa sisi tubadilike tabia zetu, tuwe mfano. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana. Najua ukiwa MC alafu yuko mzee Kimiti.
Miaka mingi tumekuwa na huyu mzee na amekuwa kama mwakilishi wa wazazi wetu kutoka nyumbani, kwa maana ya kwamba amefanya hatua kubwa za kutulea, vitu ambavyo wengine hawajui. Sisi katika njia zetu za masomo tulikuwa na kasoro moja. Kule tunakotoka hatujui chochote kuhusu masomo ya elimu ya juu. Kwa hiyo unapofika chuo kikuu ukapata nafasi ya kukuta mzee Kauzeni, tulipata nafasi ya kujifunza na tukienda kuomba ushauri, mimi nimefikia hatua hii, hatua inayofuata naelekea wapi? Mimi ni mmoja wao, nimefuata njia hiyo nikienda kumuuliza kila hatua. Nakumbuka siku moja nakaribia kumaliza mwaka wa 4, kamwendea mzee, sasa mimi nakaribia kumaliza na lengo langu ni kuwa mwalimu wa chuo kikuu, nifanyeje?
Nilimfuata mzee akaniambia, nenda sasa hivi kamwambie hayo maneno mkuu wako wa idara. Courage nilipata, nikafika nikamueleza head of department chemical and process, ilikuwa ni idara changa wakati huo, na kwa maneno yale nimeweza kufikia hatua hii. Mimi ni mmoja kati ya wachache ambao kipindi kile tunaingia chuo kikuu mwaka 88 tulikuwa wanafunzi kama 7 kutoka mkoa wa Rukwa. Kipindi hicho Mzee Kauzeni ndiye tulikuwa tunamfahamu peke yake. Nyumbani kwake sebuleni ndiko tulikuwa tunafanyia party ya kushukuru mwaka. Kwa hiyo mzee na mama, masikitiko makubwa, tulikuwa tukiwaambia kwamba sisi watu 7 wa mkoa wa Rukwa tungependa kusherekea mwaka. Wao wanajifanya wana shughuli shambani ili watu wachie sebule. Ni mwaka 88 nakumbuka, tukiwa watu 7 kutoka mkoa wa Rukwa. Lakini yote hayo tunayasema leo, hatuwezi kuyasema kabla, kuna sababu zake. Kwa hiyo kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumepita chuo kikuu tukipata ushauri kwa Mzee Kauzeni, naomba tutoe shukrani zetu. Watoto wake walikuwepo, lakini siku hizo ambazo tulikuwa tunafanya party pale nyumbani kwake, hata mmoja wao hakuwepo. Nafikiri mnanielewa. Ni malezi ambayo wote mmeyaona. Watoto walikuwa wanaacha nafasi kama wazazi walivyokuwa wanaacha nafasi, na tulibaki wenyewe tunafanya shughuli zetu mpaka tunapomaliza na kuondoka. Naomba nitoe shukrani vile vile kwa mawaidha aliyotupa baada ya yeye kustaafu. Nina neno moja ambalo aliniachia ambalo ningependa niliseme. Siku moja nikiwa ofisini kwake pale Ira, alivuta vitabu vyake akanionyesha ramani ya mkoa wa Rukwa inayoonyesha madini kwenye miamba, na akasema kwamba itachukua miaka mingi mpaka watu waje wafungue vitabu vya utafiti na watambue ni nini kimehifadhiwa kwenye miamba ya mkoa wa Rukwa. Naomba nitamke leo, mzee tumeshampoteza, lakini maandiko tumeambiwa kwenye ile karatasi yanapatikana kwenye internet. Yeyote yule ambaye angependa kufanya namna yoyote ya kuchimba madini mkoa wa Rukwa, ramani zipo na zinaonyesha wazi miamba ambayo ina mawe na madini ya kutosha. Zaidi ya hapo, ninashukuru sana kuona kwamba Watanzania wengi tumekuja kumzika mzee.
Tukitizama sisi kama watoto wa Mzee Atanasi, kwanza mlitusaidia kwa kutupa moyo wa kulikubali hili litufike. Bila nyinyi kutupa moyo huo, ingekuwa ngumu sana kwetu kulikubali hili. Wengi mlifanya jitihada za kuongea na sisi, kutufariji na kulikubali kwamba lisitufike kama jambo la ajabu, litufike kama jambo la kawaida. Pili, tunamshukuru sana profesa kwa sababu aliandaa safari yake. Hakuna kitu chochote ambacho mnakiona siku ya leo hakukiacha yeye. Siku zote wakati anaumwa, kabla hajakata kauli, alikuwa tukienda kumtizama anatuuliza swali dogo na rahisi sana, mmeshamaliza maandalizi yangu? Ilikuwa swali gumu sana. Mara nyingi tulipenda kumwambia kwamba kwani kuna maandalizi gani unayotaka tufanye? Alisema pale mtakapoenda kunipumzisha. Hata hiyo njia mnaona inashuka, sio sisi tulifikiri. Yeye alisema wakati ameshashindwa hawezi kutembea, alikuwa kwenye wheelchair, alisema ninaomba mnitengenezee njia, alafu nitakuwa ninashuka ninakwenda pale chini.
Ninatizama, baadaye mnanirudisha ninalala. Kabla wakati anatembea alikuwa anapenda kukaa pale juu akiangalia huku chini. Kwa hiyo karibu mambo yote alituandalia, na alipokata kauli alikuwa amemaliza kazi yake. Kwa hiyo kwa hayo naweza kusema tunashukuru na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio la leo bila kusikitika, kwa sababu Mungu huwa haulizwi. Huwezi kumuuliza Mwenyezi Mungu kwa nini amelifanya hili. Kwetu sisi limekuwa fundisho kubwa, limetuimarisha na limetufanya tuone vitu vingi na vipya, kwa sababu tumegundua kutokuwa na baba na mama ni nini, na kwamba nini tunatakiwa sasa kufanya. Baada ya hayo, tunawashukuru na tunawashukuru sana. Tutakuwa Tanga tunavunja leo, tutakuwa na Tanga ndugu kuanzia kesho. Kwa hiyo wale ndugu wa karibu watabaki kwa ajili ya Tanga ndugu. Asanteni.
Asante sana. Basi nimwombe Baba Paroko.
Tumsifu Yesu Kristo. Neno kuu na la pekee ni shukrani kwa Mungu kwa yote ambayo ametendea. Katika mjumuiko huu yako mengi ambayo tumeyasikia kuhusiana na ndugu yetu marehemu. Na katika maadhimisho ya madhehebu, tangu ambapo mwili tulipokuwa tunautoa pale hata kuweka humu ndani na yale yaliyofanyika, hatua hiyo inatugusa kwa namna ya pekee, kila mmoja kwa namna yake, na inaweza ikawa tafakari kwamba ukifika wakati wangu itakuwaje? Sisi sote safari yetu ni kama ya ndugu yetu, lakini tuna imani na matumaini kwa Mungu. Marehemu alikuwa ni mtu ambaye tayari anampokea kila mmoja, kusikiliza na kujibu kwa yale ambayo amewapatia wajomba, mamdogo na wengine. Shukrani kwa Mungu ni kuyaishi, kuyaweka katika maisha yenu. Upendo na amani. Mmemsindikiza, ndio sasa uwe mwanzo wa kuendelea kukaa pamoja ninyi, pamoja nasi. Ni hilo ambalo Kristo mwenyewe ametupatia, si kwamba ni ushauri, ni amri. Amri mpya nawapa, mpendane. Ushauri unaweza ukaupokea ukaacha, lakini amri unao lazima wa kuitekeleza. Shukrani ya pekee ni kuanza mwanzo, ninyi pamoja nasi sote tuendelee kudhihirisha umoja huo katika Kristo ambaye ni njia, ukweli na uzima. Mtu anapokushirikisha jambo na unampokea na kumsikiliza, kwake ni faraja. Hata sisi katika parokia, kwa wale ambao tunawahudumia wanakuja kiofisi na kuwapokea, kuwasikiliza, wanapata faraja. Ndivyo alivyokuwa ndugu yetu marehemu, na hayo tuendelee kuyazingatia katika maisha yetu, kupokeana, kusikilizana, kukaa kwa upendo na amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Tunaukimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usipime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka, amin. Bwana awe nanyi, awabariki, awalinde na kuongoza Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana Baba Paroko.
Kumbe unafanya na haufanyi.
Vijana Mtakatifu Monica, tafadhali dakika moja.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.